Leo tumepata wageni kutoka mkoa wa Rukwa ambaye tunaye katibu tawala wa mkoa wa Rukwa aliyekuja pamoja na timu yake kutoka mkoa huo kwa ajili ya kujifunza teknolojia ya ujenzi wa barabara au matengenezo ya barabara kwa kutumia mawe. Katika mkoa wa Mwanza tuna sehemu kubwa ya tumekuwa tukitengeneza barabara za mawe hasa zinazopita milimani kama hii. Kwa mfano, kuna mlima, kuna barabara ya kwenda kanisa la Hija Kawekamo, lakini kuna barabara zinazotoka Igogo kwenda Bugando, lakini pia kuna hii barabara tuionayo kwa sasa ambayo inaendelea kutengenezwa. Lakini lengo kubwa ni kwamba tunajaribu kupunguza gharama za matengenezo ya barabara, kwa maana kwamba matengenezo ya barabara mfano kama kilomita 1 inatumia shilingi milioni 365 ili kukamilisha, tofauti na kwamba tungeweza kutengeneza barabara kwa kutumia lami ambayo ingeanzia milioni 500 na kuendelea zaidi. Lakini kwa kweli barabara za mawe zimekuwa na tija kubwa sana katika mkoa wa Mwanza, kwani njia nyingi sasa zinazoenda sehemu za milima na sehemu zingine tunakuwa tukizifungua kwa kutumia mawe.
Sasa tumepokelewa vizuri ofisi ya mkuu wa mkoa na timu yake yote ikiongozwa na kaimu rasi Bwana Kasagala, lakini pia TARURA, watendaji wa TARURA wote mkoa wa Mwanza. Na kwa hiyo wameungana na wenzao wa mkoa wa Rukwa kutoa maelekezo mbalimbali ya namna barabara zinazotengenezwa. Kwa ujumla tumepitia barabara nyingi ambazo zimetengenezwa na nyingine ambazo zinaendelea kutengenezwa. Kwa mfano Bugando, njia ya Bugando kuelekea hospitali eneo korofi, barabara ya mawe imetengenezwa kwa mwaka 2008 na bado iko imara na wala haifikiriwi matengenezo yatakuwa makubwa lini. Lakini tumeenda mpaka kwenye eneo la kutengeneza mawe kwa ajili ya kuyapanga kwenye hiyo barabara. Tumeona vijana hapa ndio wanaopasua mawe, lakini kuna value chain, wakina mama nao baada ya mawe kuwa yamechongwa wenyewe wanapata kokoto ambazo nazo zinauzwa, na kijana anapasua jiwe analiuza kwa shilingi 200 na ana uwezo wa kugonga mawe 350. Umuhimu wa barabara hizi tumeona, kwanza umepunguza gharama. Kilomita moja imeweza kugharimu si zaidi ya milioni 350. Na kama nilivyosema, barabara inadumu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusu matengenezo ya barabara kwa kutumia teknolojia ya mawe, na hii ni kufuatia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alilolitoa kwamba watu wajifunze teknolojia za kutengeneza barabara kwa kutumia gharama nafuu. Moja ya gharama nafuu, teknolojia ambayo inatumia gharama nafuu ni mawe. Kwa mfano kama hapa tunatengeneza kilomita 1 kama kwa milioni 365.
Na kwa bahati nzuri Rukwa kuna maeneo kadhaa ambayo yana mawe, kwa hiyo hasa sehemu zile za milimani, na tunashindwa kujenga kwa kutumia changarawe kwa sababu mawe mara kadhaa yanasababisha ile changarawe mvua ikinyesha huwa inaondoka. Sasa hivi sasa kucope na value for money kwamba ujenzi wa barabara za mawe unaweza ukadumu kwa muda mrefu kulikoni kuendelea kutumia changarawe kama jinsi ambavyo tunavyotumia. Hivyo niko mimi pamoja na wahandisi wa wilaya ambao tumekuja nao kujifunza hapa, lakini pia tumeongozana na katibu tawala wa mkoa ambayo pia amekuja kujifunza kwa sababu kazi hizi ndizo anazozisimamia. Kama kwa lolote ambalo tulifanya akiwa na taarifa hiyo sahihi, ni rahisi kupata baraka kwa ajili ya utekelezaji.
Tumeona hapa jinsi wenzetu wanavyotengeneza, na hii inaonyesha vizuri kabisa kwamba ni kweli kwamba gharama za matengenezo zitakuwa ni chache kutokana na kwamba haitatengenezwa barabara kila kufanyia repair kila mwaka.
Na repair zenyewe utakapomaliza kuitengeneza repair zitakuwa ni ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi Rukwa tumekuja hapa kwa ajili ya haya mafunzo, na baada ya haya mafunzo na sisi tutakwenda kuanza kule Rukwa. Tayari tume site barabara moja inayokwenda kijiji cha Kipwa katika wilaya ya Kalambo, ambako hiyo barabara yani tangu ulimwengu huu kuumbwa hicho kijiji kilikuwa hakina barabara, tulikuwa tunatumia usafiri wa majini. Lakini sasa kulingana na miundombinu ya kule ilivyo ya ziwani, basi tunakwenda kuanza kutengeneza hiyo barabara kwa teknolojia hii ambayo tumejifunza MWANZA.
Ujenzi wa barabara hizi una step kama tatu. Ya kwanza ni ile ambayo mainjinia wengi wanaifahamu kwamba lazima uandae barabara, uandae road bed, uandae subgrade, subbase na base course. Hizo ni layer za barabara. Utofauti wa hii na barabara nyingine ni kwamba huku juu tunatumia mawe badala ya kutumia lami au zege. Lakini kwenye uandaaji wa barabara hii cha msingi ni kwamba lazima uwe na selection nzuri ya jiwe kwa ajili ya kushepu ili kupe size ambayo unahitaji kwa ajili ya kuja kupaka. Lakini baada ya shughuli hiyo basi kazi ya kupanga mawe inafanyika tu kulingana na wataalamu wetu ambao jinsi ambavyo tumefundishwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na interlocking, yani muunganiko wa jiwe na jiwe ili mawe yasipite ndani kwa ajili ya kwenda kuharibu layer za barabara. Lakini